Karibu Tuzo Online.
Fungwa kitambaa usoni, alafu sijui. Hapa kwanza nishafurahi. Yanga hapa leo kashinda. Hii kimataifa jamani, wana Simba hii kimataifa. Hii sio ligi. Hapa niko kimataifa, mimi ni mzalendo. Umeona eh?
Ndio.
Furaha iko nyumbani na hapa nimeipata.
Leo hii
Leo hii.
umemwona, lakini Real Bamako alichofanywa na Yanga,
Nimewaona wanacheza, yani sio wanafeli wapi. Kucheza wanacheza vizuri. Mimi naweza kusema kwamba hawa wanacheza kama wanavyocheza Simba. Yaani wanashindwa tu kutumbukiza mpira wapi? Wavuni. Kucheza wanacheza vizuri, mastreka hawana. Hasa utabisha nini? Utabisha nini?
Basi ongea ongea huko, ongea huko, ongea huko.
Umeona? Huwezi kubisha. Umeona? Kuna utofauti mpira wetu wa jana na mpira uliochezwa leo, vitu viwili tofauti. Mimi naongea ukweli.
tofauti uko wapi hapo?
Sisi jana tumepata nafasi zaidi ya 6 au ngapi. Ile nafasi tumeitumia moja tu. Na baada ya kuona Chama ameshaona hapa mipira inapotea sana, yeye ngoja nijaribu mwenyewe kufunga. Na ndio maana akafunga ile goli. Umeona eh? Nafasi leo Yanga akapata nafasi chache na zote kafanyaje? Amezitumia. Na penalty ile pale wangempa Juma Shabani ilikuwa kamba ya 3. Umeona?
Lakini ile inaitwa michuano ya klabu bingwa ile.
Kwani jana sisi tulikuwa tunacheza nini NBC hapa si ile?
Ile si klabu bingwa, hii shirikisho.
Sawa. Lakini ukubwa ni ule ule, hamna utofauti, wanapanda ndege.
Aje walisema wale huku wanacheza walofeli.
Yeye acha ongea, alikuwa anaongea hivyo, yuko Simba sasa hivi yuko Yanga, hana la kuongea. Yaani haya mashindano yote ni makubwa, hakuna shindano dogo. Ndio maana tumefika nafasi sijui ya 5 kiubora Tanzania kwa sababu ya Simba na Yanga wanavyofanya vizuri. Kwa umeona, mimi siwezi kubisha na siwezi kusema kwamba eti Yanga yuko shirikisho ndio ni dharau, hapana. Hela ipo ndefu tofauti na ligi kuu ya hapa Tanzania.
Bwana, tofauti na ligi kuu ya hapa Tanzania.
Ndio.
Mama amemaliza kwa kusema hivyo. Tumzungumzie Fiston Kalala Mayele. Leo hii unamzungumziaje?
Kabla Fiston Kalala Mayele na kuuliza wewe, ushawahi kufanya kazi dakika 90 ukapewa milioni 10? Ushawahi? Bado. Kwa hiyo milioni 10 ni nyingi sana, tushachukua milioni 10. Tangu mama tu aseme zile zawadi zake, sasa tuna milioni ngapi? Zake 30. Ndani ya wiki tatu unaweza kupata milioni 30, labda uze kiwanja cha mtu. Kwa hiyo kwamba Fiston Mayele anapewa nguvu na watu wanaomzunguka kwanza hilo. Yaani Mayele mzuri, lakini kuna watu wanamuongezea uzuri. Unajua eh? Kwa hiyo Mayele leo angikopo kama yuko katika fomu kabisa, tunasema leo angedumbukiza matatu. Yaani angekuwa katika fomu yake. Sisi pale alivyocheza bado hatujaona fomu yake bado kabisa, hajatimia kiwango cha 100%. Yaani kama katika 100 unaweza kumpa 70 leo alivyocheza. Lakini kwamba Yanga uzuri wa Nabi, mimi nasema kwamba hachagui star katika timu yetu. Tungekuwa tunategemea star sasa tungekuwa tunasema Faisali Faisali, lakini Faisali leo haimbwi wala Morrison leo haimbwi. Na hii yote unamwona Aziz Ki katolewa pale kimya. Kwa hiyo mtu mimi namshukuru kwanza kocha, anaweza kumtoa Aziz Ki akamweka Mudathiri na Mudathiri akacheza vizuri sana. Kwa hiyo tunasemaje kwamba Yanga hii ndivyo ndio tunaitaka sisi. Mtu yoyote anaweza akapumzishwa. Aucho anaingia kama mtu wa kawaida tu. Bangala anacheza kama mtu wa kawaida. Yaani kwamba sisi hatuna star mmoja. Umeona? Umeona katoka Musonda anaingia Clement Mzize. Kwa hiyo hii timu ndio inavyotakiwa hivi. Timu ndio inataka kikosi kipana ndio hichi. Umeona? Kuanzia goalkeeper Diala mpaka 11 wote wazuri. Juma Shabani pale angekuwa analega lega angeingia Kibwana Shomari. Nani? Nasema Kibwana tena. Ndio yeye. Kibwana Shomari. Mimi nafananishaga na Shabalala Shabani. Angeingia Kibwana Shomari kama vile ninavyofananishaga Mediali na Alikamwe. Yaani mimi ndo niko hivyo nafananishaga sana. Mke wangu mwenyewe anaweza kumuita Adija kumbe sio Adija. Anashanizoea. Mkashanizoea ndo hivyo ndilivyo. Kwa hiyo Yanga hii mimi ndo nilikuwa naitaka mimi. Yanga tulikopo mwaka ya miaka 93 92 tunaenda kuchukua kombe ya Uganda ndo hii. Yanga golini Peter Manyika, Yanga golini Saukambi ndo hii.
Kwa tafsiri ya ushindi wa leo dhidi Bamako, unaiona Yanga ikienda kupata ushindi kiasi gani dhidi ya US Monastir?
Yes. Mimi nakwambiaje wale US wanakuja hapa? Wale tunawakunguta. Hii Yanga mimi nakwambieni, hizi clip uzuri wake hazipotei. Tunachukua kombe hili la shirikisho. Tunabeba hili kombe, ndo mara ya kwanza. Mimi nakwambia hizi clip hazipotei hizi. Na tukichukua kombe njoo unipe zawadi kwa sababu nishasema.
Umemwona Piramidi huko?
Nakwambiaje mimi si wewe ukitaka kufanikiwa usimwangalie mtu. Mpambe mkeo, usifananishe mkeo wa jirani. Mkeo wa jirani sijui umeona shape, mpambe mkeo.
Sasa mimi timu yangu nzuri, mimi Pyramid simwangalii.
Bwana, tuzungumzie sasa tofauti baina ya mbunge lilopigwa hapo jana katika uwanja wa Benjamin William Mkapa na hili la leo. Alafu yote jana lichezwa majira ya saa 1.
Ndio.
Utofauti uko wapi?
Utofauti wa Simba jana, kwanza kosa la kwanza namba 10 wanne wote wamecheza sehemu moja. Namba 10 wamepangwa wanne.
Nani na nani?
Saido, Chama, Fili, Sako ni watu wote wanaocheza staili moja lakini wamekaa pamoja. Walikuwa wanagongana gongana sana ile sehemu. Shukuru tu Mungu lile goli la mkumbe mkumbe ndio limeingia. Lakini kwamba kama kocha angekopa hana uoga acheze na mashabiki basi angewatu, lakini anaangalia pembeni pia hakuna wa mbadala wake. Leo mbadala Berege sio Berege, Baleke anacheza Baleke anakaa benchi ambaye ndo ameletwa amsaidie Boko.
Baleke.
Kwa hiyo unakuta Simba yani kwamba watu waliowataka wao wame struggle sana kuwapata namba 9 hawajapata. Tangu aondoke Mugalu na Kagere hakuna mbadala wake. Wameita kina Dejan hapo wameshindwa, sijui kina nani au class kina nani, wengi tu wameshindwa kucover zile nafasi. Kwa hiyo mimi nazosema kwamba sisi Yanga tunavyocheza tunacheza kitimu. Leo Mudathiri anacheza Yanga kama na miaka 4. Leo Musonda anacheza Yanga kama na miaka 9. Kwa hiyo sisi tunacheza kitimu. Mimi ndio nilikuwa naipenda hii timu kwa sababu inavyocheza hivi, kocha wetu kwanza amefanikiwa kwa hilo. Kwa hiyo mtu yoyote hata mmoja akimuingiza pale ana cover. Leo angalia Mwamnyeto anacheza center half yake vile vile kama yupo pia katoka Coast leo, jinsi anavyozungusha boli. Kwa hiyo mimi ninavyosema hivi kwamba Yanga tunacheza kimfumo ule unaotakiwa.
Hapo jana bwana, tuliona klabu ya soka Young Africans waliandika shauri kuhusiana na swala zima la Faisal Salum Abdallah Feitoto. Vipi mnamuona harejee katika kikosi cha Young Africans?
Kwanza kuna mambo matatu kwamba anayemtaka Faisal aje mezani, Faisal rudi nyumbani, uje kucheza mpira hapa. Na kama kuna mtu ambaye anamvizia vizia ajitokeze kabisa na tunamuuza. Yaani kama anataka tumuuze, tumempa mambo matatu ya kiutuzima. Yanga unajua ni kama baba, Yanga ni baba. Yanga imeanzishwa mwaka 35 huko. Umeona? Kwa hiyo kama imeanzishwa timu miaka 35 ni timu kubwa, sio? Faisal ni umri wake mdogo sana. Kaambiwa tukuongeze mshahara, njoo tukae mezani. Kukuuza tupo tayari. Kama kuna timu ije. Sasa hiyo ni fair pia umepewa. Kwa sababu watu washakurudisha nyumbani kwamba rudi nyumbani. TFF mara mbili umeshindwa. Ingopo watu wengine sisi tungopo sio taifa la Tanzania tushamshtaki Faisali, lakini leo si hatumshtaki.
Pengine shida si kurudi, ila shida ni mashabiki, yale maneno mliokuwa mkimtupia Faisal.
Sasa yeye anacheza na mashabiki, anacheza na uongozi. Shabiki anaweza anaona aibu kumbe.
Anaona aibu. Anaona aibu.
Shabiki anaweza kukwambia kitu chochote. Ndio maana leo sisi tumemwambia basi nenda kaiji huko Maka kama uone unaona aibu. Kaondoka sasa hivi. Sasa hivi share kawa share sasa hivi. Na akirudi tunampa mwadhara kina Mazinge, ngoma zinaondoka.
Yes, anakimbia ugali na sukari.
Wewe ugali na sukari uko mtamu unaukimbia vipi?
Ndio anakimbia.
Hebu ngoja bwana. Umepewa milioni 100 usajili, kila mwezi unakula milioni 4. Watu hapa sisi kila mwezi hatuli milioni 4. Unaweza kukuta mtu kila mwezi anaishi na 100,000 lakini anakula chips kuku. Wewe unalipa kila mwezi milioni 4 unakulaje ugali na sukari? Zile milioni 112 umezilipa umekakopa nani? Hivyo African Town kule watu wanavoogelea beach kula nini safi. Mimi mwenyewe naomba leo nipelekwe kule beach nikaogelee nikatulie. Wewe unasema unakula ugali na sukari, ni vitu viwili tofauti baba.
Shukrani.
Poa poa.